UFARANSA imesema itaiunga mkono Ukraine katika mpango wake wa kukomesha vita. Nchi hiyo imesema inaunga mkono mpango wa Ukraine wa kumaliza vita vya miaka miwili na nusu kufuatia uvamizi wa Urusi wa Februari 2022. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni wa UFARANSA Jean-Noel Barrot, aliwaambia waandishi wa habari mjini Kiev siku ya Jumamosi Oktoba 19 kwamba angelishirikiana na maafisa wa Ukraine kupata uungaji mkono wa mataifa mengine kwa mpango huo wa amani ya kudumu. Mpango huo uliozinduliwa na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine kwa jina la Mpango wa Ushindi unalenga kuilazimisha Urusi kukomesha uvamizi wake kupitia majadiliano. Mpango huo unatathminiwa hivi sasa na washirika wa Ukraine wa mataifa ya Magharibi ambao msaada wao ni muhimu sana kwa Kiev kuweza kupambana na Urusi, jirani mkubwa mwenye nguvu katika nchi za kijeshi. Sehemu muhimu kwenye mpango huo ni kuialika Ukraine kujiunga na muungano wa kijeshi wa NATO, uamuzi ambao mataifa ya Magharibi yamekuwa yakijizuia kuchukua kabla ya kumalizika kwa vita hivyo. Hata hivyo, moja kati ya kitu ambacho wakati huu UFARANSA itajikuta katika wakati mgumu ni kutaka kuiruhusu Ukraine kujiunga na NATO, jambo ambalo limekuwa likizuiwa na mataifa mengine ya Magharibi pamoja na Marekani. Ushindi wa Urusi utakuwa ni kuhalalisha sheria ya porini ya mwenye nguvu ndiye mwenye haki na kuingiza mfumo wa kimataifa kwenye machafuko makubwa, Barrot alisema kwenye mkutano huo wa pamoja na waandishi wa habari kati yake na mwenzake wa Ukraine Andriy Sybiha. Ndiyo maana majadiliano yetu lazima yatuwezeshe kupiga hatua kuelekea kwenye mpango wa ushindi wa Rais Zelensky na kuzishawishi nchi nyingine nyingi kadri iwezekanavyo kuunga mkono, aliongeza Barrot. Msaada wa UFARANSA kwa Ukraine. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa UFARANSA alisema nchi yake itaikabidhi Ukraine sehemu ya mwanzo ya msaada wa ndege za kijeshi ndani ya kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo ya mwaka 2025. UFARANSA pia itatoa mafunzo kwa marubani ili waweze kuziendesha wenyewe na mafundi wa ndege hizo ili waweze kuzitengeneza wenyewe. Tangu mwaka 2022, UFARANSA imekuwa mmojawapo wa waungaji mkono wakubwa wa Ukraine, sio tu kijeshi bali pia kidiplomasia na kiuchumi barani Ulaya. Hivi sasa inaendelea kuwapa mafunzo na vifaa wanajeshi wa Ukraine kuunda kile kinachoitwa brigedia ya kwanza kamili na mpya kwenye mstari wa mbele wa mapigano. Kwa kupambana dhidi ya mvamizi kwa ujasiri usio mfano, sio tu mnapigania heshima ya mamlaka ya Ukraine, lakini mnaongeza mstari wa mbele wa mapambano unaoitenganisha Ulaya na Urusi ya Vladimir Putin, unaotenganisha uhuru na ukandamizaji, alisema Barrot mjini Kiev. Urusi na Ukraine zimebadilishana wafungwa wa kivita. Ziara ya Barrot mjini Kiev ilienda sambamba na tukio la mabadilishano ya wafungwa wa kivita kati ya Urusi na Ukraine usiku wa Ijumaa wa Oktoba 18, ambayo yalihusisha wafungwa 190 kwa makubaliano yaliyosimamiwa na Umoja wa Falme za Kiarabu. Miongoni mwa wafungwa 95 wa Ukraine walikuwemo wapiganaji 34 wa Azov waliokuwa wakiulinda mji wa Mariupol na katika kiwanda cha chuma cha Azovstal katika mapigano yaliyotajwa kuwa makali na aina yake katika miaka miwili na unusu ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi huko Ukraine. Watu wetu 95 wamerudi nyumbani. Hawa ni mashujaa walioitetea Mariupol na Azovstal na pia Donetsk, Luhansk, Kharkiv, Kiev, Chernihiv na Kherson, aliandika Zelensky kwenye ujumbe wake katika mtandao wa X. Mkuu wa kikosi cha Azov Denis Prokopenko alisema kupitia mitandao ya kijamii ya Facebook kwamba wapiganaji 34 wa Azov walikuwa wamerejeshwa, lakini wengine 900 bado wako kwenye mikono ya Urusi. Mwanaharakati mashuhuri wa haki za binadamu nchini Ukraine, Maxim Bukevich, alikuwa mmoja wa wafungwa 95 waliokuwamo kwenye mpango huo wa mabadilishano, na kuachiliwa kwake kulitangazwa na kituo cha haki za binadamu cha ZMA ambacho yeye ni mwanzilishi mwenza. Mabadilishano hayo ya wafungwa ya kurejesha kwa miili 501 ya wanajeshi wa Ukraine siku ya Ijumaa katika kile kinachoonekana kama idadi kubwa zaidi ya maiti za wanajeshi kurejeshwa kwa wakati mmoja tangu uvamizi wa Urusi uanze mnamo Februari 2022. Wengi wa wanajeshi hao waliuawa wakiwa kwenye mapigano mashariki mwa mkoa wa Donetsk, hasa kuzunguka mji wa Avdiivka ambao Urusi iliuteka mwezi Februari baada ya mapigano makali, kwa mujibu wa idara ya uratibu wa wafungwa wa kivita wa Ukraine.
Kwa upande wake, Urusi ilipokea watu 89 ya wanajeshi wake, na hii ni kwa mujibu wa mbunge Shamsai Saraliev ambaye ametoa maelezo hayo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu, wakati ambapo nchi ya Urusi na Ukraine ikiendelea na vita, na wakati ambapo Rais Volodymyr Zelensky akisaka namna ya kuungwa mkono juu ya hoja zake za kutaka kumaliza vita. Ufaransa imesema itaunga mkono nchi hiyo katika kukomesha vita, na moja kati ya maeneo ambayo sasa yanazungumzwa ni juu ya Ukraine kujiunga na NATO, na hili pia Ufaransa imesema ipo tayari kuunga mkono na kuyashawishi mataifa mengine. Kadhalika kurusha risasi au makombora hadi nchini Urusi, jambo ambalo Urusi ilishatangaza kwamba itatumia njia zingine za kuweza kukabiliana na mambo kama hayo. Basi na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.